Walio katika hali hiyo, Watanganyika wanaowashangaa Wazanzibari katika kuwaacha Watanganyika hawa watakuwa salama, watakuwa salama. Watanganyika wakiwakataa Wazanzibari kwa tendo la dhambi ile ile, sisi Watanganyika wao Wazanzibari.
Mimi Solomoni Itunda, mkuu wa wilaya ya Songwe, nakiri kuupokea Mwenge wa Uhuru wa mwaka 2024 kutoka kwako ndugu Happiness Seneda pamoja na vijana sita wakiongozwa na kiongozi wa Mwenge kitaifa ndugu Godfrey Mzava. Mwenge wa Uhuru utakapokimbizwa katika wilaya yetu ya Songwe utakimbia kwa takribani kilomita 115.4. Utakagua, kutembelea na kuzindua miradi zaidi ya 12 yenye thamani ya shilingi bilioni 1.3. Ninaahidi wakati wote Mwenge wa Uhuru utakapokimbizwa katika wilaya yangu ya Songwe, tutaulinda, tutautunza hadi pale tarehe 1 mwezi wa 9 mwaka 2024 tutakapo ukabidhi katika wilaya ya Momba. Ewe Mwenyezi Mungu unisaidie.
Uhuru unakuwa na ujumbe mahususi ambao serikali inatamani wananchi wake wausikie, alafu wautekeleze kwa vitendo. Na ujumbe huu unahusu masuala ya uhifadhi wa mazingira pamoja na uchaguzi wa serikali za mitaa chini ya kauli mbiu isemayo tunza mazingira, shiriki uchaguzi wa serikali za mitaa kwa ujenzi wa taifa endelevu. Kama tunavyofahamu, tuna uchaguzi wa serikali za mitaa Novemba 27 ambao tunakwenda kuchagua viongozi wa ngazi ya awali kabisa madaraka kwa umma ndani ya taifa hili, wenyeviti wa serikali za vijiji, wenyeviti wa vitongoji pamoja na wajumbe wa halmashauri za vijiji. Na tunapoelekea katika uchaguzi huo, tunaendelea kuwahimiza wananchi wale wenye sifa na nia za kugombea waende wakachukue fomu wakati ukifika kupitia vyama vyao vya siasa na baadaye kupitia serikali, ili waombe ridhaa ya wananchi wenzao ya kuwa viongozi. Lakini pia kampeni zinapoanza, twende tukawasikilize sera zao na mipango yao, ili tuweze kuwaelewa vizuri ni nani hao ambao watakuwa wamebeba changamoto za wananchi na kuja na masuluhisho ya changamoto hizo na hawajabeba agenda zao wenyewe. Tunahimiza wananchi mwende mkawasikilize ili muweze kuwapima na kuwachuja vizuri miongoni mwa wote hao nani ambaye atakuwa anafaa kwa kuwa kiongozi wetu. Lakini pia tutunze amani na utulivu na usalama katika maeneo yetu kipindi chote cha maandalizi ya uchaguzi, wakati wa uchaguzi na hata baada ya uchaguzi. Siku ya kupiga kura twende kwa wingi kupiga kura ili tuweze kuchagua viongozi hao, na baada ya hapo tuendelee kuwapa ushirikiano ili waweze kufanya kazi ambayo wamewaahidi wananchi, pamoja na shughuli na sera na mipango na utekelezaji wa shughuli mbalimbali za serikali. Tukiyafanya haya kikamilifu, tunapata viongozi ambao wanatokana na sifa na uwezo wao wa kuwa viongozi na si viongozi ambao wanatokana na mambo yao wenyewe binafsi. Mwenge wa Uhuru oye!
Tayari kuanza na mradi ambao uko mbele yetu, shule ya sekondari Ifwekenya, mradi wa mazingira. Pale tutaanza kukimbiza mwenge kwa pamoja.
Kitalu chetu cha miti cha shule ya sekondari Ifwenkenya, pia ushiriki kupanda miti 100 iliyoandaliwa. Kutokana na hali ya msimu wa sasa, kwa sasa ni msimu wa kiangazi, miti mingine itaendelea kupandwa kipindi cha mvua.
Karibu ndugu kiongozi wa mbio za mwenge kitaifa mwaka 2024. Mbele yako ni wanafunzi wa kidato cha nne na wengine kidato cha tatu katika kikundi cha mazingira. Kwenye kitalu chetu tumepanda miti aina sita. Mti wako unaona mbele yako ni mti wa aina ya mpapai, kwa jina la kisayansi unaitwa Carica papai. Mti huu unatupatia matunda na tumeupanda katika mti wetu, hivyo hatuna budi kuupanda na tunakukaribisha na tunakushauri ukaweze kuupanda mti huu hata kwako, kwa sababu tunda lake ni chanzo cha vitamini kwa binadamu. Asante, karibu karibu katika miti huu. Unatusaidia kutukinga na majanga asilia kama vile vimbunga, upepo mkali na mmomonyoko wa udongo. Mti huu pia unasaidia kupanda kwa sababu una mbao nzuri ambazo ni ngumu hata kuliko mbao za mninga. Hivyo katika kitalu chetu tumeamua kupanda mti huu kwa sababu uko hatiani kupotea.
Na pale mbele kuna mti wa aina ya Christmas ambao kwa jina la kisayansi unaitwa Delonix regina, kwa sababu ni chanzo cha mapato kwa ngazi ya mtu binafsi mpaka kwa taifa. Mti huu umesheheni sana katika kiasi na mvua kuanzia milimita 1000 mpaka 1500. Asante. Tunaomba ushiriki na sisi katika kupanda miti ambayo iko tayari katika kupanda ni mti wa mjolo ambao umekua. Hii hapa tunategemea kwenda kuipanda mpaka mwezi mmoja mbele, lakini mijolo iko tayari, tunakaribisha. Sisi logo mbele yetu ni kupanda mti wetu wa mjolo, na tunamkaribisha ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge, ndugu Godfrey Mzava, kushiriki naye katika kupanda mti huu.
Wakiwaacha Watanganyika walio katika hali hiyo, Watanganyika wanaowashangaa Wazanzibari katika kuwaacha Watanganyika hawa watakuwa salama, watakuwa salama. Watanganyika wakiwakataa Wazanzibari kwa tendo la dhambi ile ile, sisi Watanganyika wao Wazanzibari, wakautukuza usisi Tanganyika, na kwa ajili hiyo wakawafukuza Wazanzibari, hawabaki salama.
Muungano wetu ndo umoja wetu, najivunia Tanzania wangu, mwenge wetu wa uhuru unatuletea nuru, sisi tunakushukuru Maulana kwa miaka 60 ya muungano wa Tanganyika na Zanzibar, kwa miaka 60 ya mapinduzi matukufu ya Zanzibar, kwa miaka 60 ya mwenge wa uhuru wa Tanzania. Yalelele, yalele.
Sina budi kusifia utawala bora, ukatili wa kijinsia umepungua, rushwa tunakata, tuwe safi haswa, ushirikiano ndo nguvu yetu. Rushwa.
Kabla sijamkaribisha kiongozi wetu, naomba nimkaribishe Mheshimiwa mbunge asalimie kifupi. Karibu Mheshimiwa mbunge.
Mwakata mwe Ilasilo oye! Mwenge wa Uhuru oye! Mama Samia oye! Ndugu Godfrey Mzava, kiongozi wa Kimbiza Mwenge mwaka 2024, hapa panaitwa Ilasilo, ni kijiji cha kata ya Kanga ndani ya wilaya ya Songwe. Wananchi hawa, mimi nimeingia ubunge mwaka 2010, wananchi hawa walikuwa na shida sana ya maji, lakini nataka kushukuru serikali ya Chama cha Mapinduzi chini ya Dkt. Samia Suluhu Hassan kutupatia milioni 400 karibu na 80. Tumetengeneza tenki watu wa RUWASA na leo tumeweka DP hapa kwa ajili ya wananchi hawa wa kijiji cha Ilasilo. Ilasilo oye! Jamani, mmefurahi mjafurahi? Wangapi wanasema Mama Samia asante sana? Wangapi wanasema asante sana, asante sana Mheshimiwa Rais kutuletea maji sio na Ilasilo. Kama ambavyo umesema huko nyuma, tumetoka Ifwenkenya, tumeshawakaribisha wakimbiza mwenge na pale tumejionea namna ambavyo vijana wanatunza wanaweka kwa ajili ya wanaweka kwa ajili ya kupanda miti. Tumeona miti mbalimbali ya matunda na miti ya mazao ya misitu na kadhalika. Lakini tumekuja Kanga, umekagua jengo letu la bweni kwa ajili ya watoto wenye mahitaji maalum. Lakini sasa tuko hapa Ilasilo kwa ajili ya kutukagulia au kutufungulia kuzindulia mradi wa maji. Mimi hapa miaka mingi mitatu iliyopita nilikuja hapa kuweka jiwe la msingi, lakini wewe leo unakuja kutuzindulia sasa mradi wa maji ili wananchi waendelee kutumia maji. Wananchi wa Ilasilo, mimi ninachoweza kusema Ni kuutunza mradi wa maji. Ni kutunza mradi wa maji ili maji yaendelee kutoka, tuendelee kunufaika na fedha za Mama Samia Suluhu Hassan. Ilasilo oye! Na mimi nawaahidi baada ya kumaliza bunge nitakuja kutembelea, tuendelee kuenjoy matunda ya Tanzania. Asanteni sana kunisikiliza.
Kiongozi wetu wa mbio za Mwenge Kitaifa, kaka yangu Godfrey Mzava, hapa tupo Galula, kijiji cha Ilasilo, kwenye mradi ambao umetekelezwa kwa zaidi ya shilingi milioni 488 fedha za Kitanzania, fedha ambazo tumeletewa na Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kiongozi wetu Dr. Samia ametuletea zaidi ya shilingi bilioni 11, fedha ambazo zimetekeleza na zinaendelea kutekeleza miradi ya maji katika vijiji 43 vya wilaya ya Songwe na kata 18 na vitongoji 205. Naomba nitumie fursa hii mbele yako kwa niaba ya wananchi wa wilaya ya Songwe kumshukuru sana Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa na nzuri aliyoifanya kwa wananchi wa wilaya ya Songwe hususan kwenye sekta ya maji. Lakini wapongeze ndugu zangu wa RUWASA, meneja wa RUWASA mkoa pamoja na wilaya, nafanya kazi nzuri sana katika wilaya yangu ya Songwe na mkoa wa Songwe kwa ujumla. Baada ya maneno hayo mafupi, sasa nikukaribishe uzungumze na wana Ilasilo, uzungumze na wana Songwe. Mwenge wa Uhuru oye!
Tunza mazingira na shiriki uchaguzi wa serikali za mitaa kwa ujenzi wa taifa endelevu. Mwenge wa Uhuru utazindua mradi wa maji.
Uzinduzi. Jiwe linasomeka kama ifuatavyo: Mradi wa maji Galula Ilasilo Panga umezinduliwa na kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru Kitaifa ndugu Godfrey Eliakim Mzava tarehe 31 mwezi wa 8 2024. Makofi mengi. Mama Samia oye!
Mmoja aje hapa, nani?
Haya.
Usiweke kichwani, sawa? Usiweke kichwani. Usiweke kichwani. Dr. Samia amewatoa kina mama ndoo kichwani. Sasa hivi maji ni bombani, si ndio? Endelee kutunza vyanzo vya maji, lakini pia miundombinu hii iendelee kuhifadhiwa vizuri na kutunzwa vizuri ili endelee kuwahudumia wananchi walio wengi. Watoe ndoo kichwani. Mheshimiwa Rais ameshawatoa kina mama ndoo kichwani. Usiweke ndoo kichwani. Si ameshamaliza Mheshimiwa Rais, maji yako bombani. Hakuna kuweka kichwani. Kwa hiyo tuendelee kutunza miundombinu hii ili iweze kutuhudumia kwa muda mrefu, lakini pia kwa ubora na viwango ambavyo vimestahili. Msisitizo bado unaendelea kutolewa utunzaji wa vyanzo vya maji ili huduma hii iweze kuwa endelevu kwa muda mrefu. Lazima kuwe na uhakika wa upatikanaji wa maji kwenye vyanzo vyote vya maji vilivyopo ndani ya wilaya yetu ya Songwe na mkoa wetu wa Songwe kwa ujumla wake, lakini pia taifa letu kwa ujumla, ili serikali ilete fedha kwa ajili ya utekelezaji wa miradi hiyo ya
Muungano wetu ndo umoja wetu, najivunia Tanzania wangu, mwenge wetu wa uhuru unatuletea nuru, sisi tunakushukuru Maulana kwa miaka 60 ya muungano wa Tanganyika na Zanzibar, kwa miaka 60 ya mapinduzi matukufu ya Zanzibar, kwa miaka 60 ya mwenge wa uhuru wa Tanzania. Yalelele, yalele.
Sina budi kusifia utawala bora, ukatili wa kijinsia umepungua, rushwa tunakata, tuwe safi haswa, ushirikiano ndo nguvu yetu. Rushwa tunakata, tuwe safi haswa, ushirikiano ndo nguvu yetu.
Aha. Ni miaka 25 tangu baba tutoke, baba wa taifa kwenye utumwa ulifanya tutoke. Asante, pongezi kwa marais.
Wote wamepambana ile kindakindaki, mambo yanyoke, eh. Tutunze mazingira aise, vyandarua tusivikache, kazi iendelee na lishe bora wote tupate, tusicheze mbali kushiriki uchaguzi wa serikali zetu za mitaa, tuchague viongozi bora waadilifu wanaotufaa.
Watanzania tuepuke magonjwa hatari, malaria, ukimwi vinaua. Vijana wazee tusilale bila dhari, anofelesi adui wake chandarua. Kwa nini upate maradhi wakati kinga zipo? Afya ndiyo nguvu kazi, ili kufikia lengo.
Lakini pia masuala ya dawa za kulevya ni muhimu vijana wakaendelea kujifunza, kwa sababu changamoto hii inawakumba kundi kubwa sana la vijana. Lakini pia changamoto hizi zimeanzia sasa hivi mapema hata kwenye mashule. Vijana wadogo wanajifundisha kidogo kidogo masuala ya matumizi ya dawa za kulevya na tabia hatarishi ambazo baadaye zisipokemewa na kuchukuliwa hatua zinakuwa sugu na baadaye wanakuwa watumiaji na waraibu kabisa wa dawa za kulevya. Wengine wanakatisha masomo yao, lakini pia ndoto zao zinakatika. Lakini pia vijana ambao tunasema ndio nguvu kazi ya taifa hili hawawezi tena kutoa.
2024 kwa kutuzindulia klabu zetu.
Klabu ya kupambana na dawa za kulevya Klabu ya kupambana na dawa za kulevya shule ya sekondari na Maraji imezinduliwa na kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru kitaifa ndugu Godfrey Eliakim Mzava tarehe 31 mwezi wa 8 2024. Mwenge wa Uhuru oye!
Aha. Ni miaka 25 tangu baba tutoke, baba wa taifa kwenye utumwa ulifanya tutoke. Asante, pongezi kwa marais wote wamepambana ile kindakindaki, mambo yanyoke, eh. Tutunze mazingira aise, vyandarua tusivikache, kazi iendelee na lishe bora wote tupate, tusicheze mbali kushiriki uchaguzi wa serikali zetu za mitaa, tuchague viongozi bora waadilifu wanaotufaa.
Watanzania tuepuke magonjwa hatari, malaria, ukimwi vinaua. Vijana wazee tusilale bila dhari, anofelesi adui wake chandarua. Kwa nini upate maradhi wakati kingazi?
Karibu sana. Tumekagua ghala letu na tumefikia hatua hii kwa sababu ya kazi kubwa na nzuri inayofanywa na Daktari Samia Suluhu Hassan. Mwaka jana tulipata zaidi ya bilioni 28 kwenye zao la ufuta, lakini mwaka huu tunatarajia kupata zaidi ya bilioni 30 kwenye zao la ufuta. Hivyo tunaendelea kujenga maghala kama haya kila kata ili tuweze kufikia malengo ya kuwahudumia wananchi wetu, kuhifadhi ufuta pamoja na mazao mengine. Kabla sijakukaribisha, naomba walau hata kwa sekunde moja nimkaribishe mwenyekiti wangu wa halmashauri ya wilaya ya Songwe ambaye kwa kweli amefanya kazi kubwa sana. Ukiangalia hamasa yote ni waheshimiwa madiwani wakiongozwa na yeye. Karibu walau uwasalimie wananchi wa kata
Kama alivyosema mkuu wa wilaya, kwa kifupi sana, ghala hili tumejenga sisi kwa mapato yetu ya ndani kama halmashauri, baada ya kuona wananchi wa Isangu wa eneo hili wanazalisha sana zao la ufuta, na sisi zao la ufuta tumeshaliingiza katika mfumo wa stakabadhi ghala, linawapatia wananchi wetu fedha, linatupatia halmashauri uchumi kama upande wa ushuru. Ndio maana tumeamua kuwekeza fedha nyingi ili wananchi wetu wapate eneo zuri la kutunzia mazao yao. Mwenge wa Uhuru hoye! Tunamshukuru sana Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan, rais wetu, kwa fursa alizozileta ndani ya wilaya yetu ya Songwe. Ni nyingi mno, tukianza kuzitaja saizi muda hautoshi. Itoshe kwamba tunamshukuru, tunamwombea kwa Mwenyezi Mungu amjalie afya njema na maisha marefu, aendelee kutuongoza Watanzania. Mwenge wa Uhuru hoye! Asante sana.
ili aweze kuzungumza nasi. Karibu sana kiongozi.
Mwenge wa Uhuru oye!
Mwenge wa Uhuru safi. Tunapongeza halmashauri kwa kutenga pesa kutoka mapato ya ndani kwa ajili ya kujenga ghala ile ya kuhifadhia mazao kupitia mfumo ule wa stakabadhi ghalani kwa maana ya warehouse receipt system, ili pia kupunguza kwa kisafa huko wanaita post harvest losses, yani kupunguza mazao kuharibika baada ya kuvunwa. Mwenge wa Uhuru oye! Tupate maeneo sahihi ya kuhifadhia mazao hayo na baadaye kwenda kwenye minada kwa ajili ya uuzaji. Na jengo hili tumeambiwa liko 90% likamilike kwa wakati, lianze kuwahudumia wananchi kama ambavyo imekusudiwa, na Mwenge wa Uhuru utaweka jiwe la msingi.
Jiwe hili la msingi ghala la jiwe hili la msingi ghala la
Muungano wetu ndo umoja wetu, najivunia Tanzania wangu, mwenge wetu wa uhuru unatuletea nuru, sisi tunakushukuru Maulana. Kwa miaka 60 ya muungano wa Tanganyika na Zanzibar, kwa miaka 60 ya mapinduzi matukufu ya Zanzibar, kwa miaka 60 ya mwenge wa uhuru wa Tanzania. Yalelele, yalele.
Sina budi kusifia utawala bora, ukatili wa kijinsia umepungua, rushwa tunakata, tuwe safi haswa, ushirikiano ndo nguvu yetu. Rushwa tunakata, tuwe safi haswa, ushirikiano ndo nguvu yetu.
Mkuu wa wilaya ya Songwe, kwa niaba ya wananchi wa wilaya ya Songwe, naomba kukukabidhi risala hii ya utii ili iweze kumfikia Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Mheshimiwa Solomon Itunda, mkuu wa wilaya ya Songwe. Mimi Godfrey Eliakimu Mnzava, kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru Kitaifa mwaka 2024, nakiri kupokea risala ya utii kwa Mheshimiwa Rais kutoka kwa wananchi na viongozi wa wilaya ya Songwe, na ninakuahidi kuifikisha kwa Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ee Mwenyezi Mungu nisaidie.
Vigelegele vingi. Kwa niaba ya wananchi wa wilaya ya Songwe, naomba kukukabidhi risala hii ya utii ili iweze kumfikia Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Mheshimiwa Solomon Itunda, mkuu wa wilaya ya Songwe. Mimi Godfrey Eliakimu Mnzava, kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru Kitaifa mwaka 2024, nakiri kupokea risala ya utii kwa Mheshimiwa Rais kutoka kwa wananchi na viongozi wa wilaya ya Songwe, na ninakuahidi kuifikisha kwa Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ee Mwenyezi Mungu nisaidie.
Vigelegele vingi.
Lakini pia Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, nichukue nafasi hii kukupongeza wewe kiongozi wetu ambaye ndio kiongozi mkuu wa shughuli zote za serikali ndani ya wilaya hii ya Songwe kwa niaba ya Mheshimiwa Rais. Unafanya kazi kubwa na nzuri, tumepita na Mwenge wa Uhuru, tumeona hamasa ya wananchi, lakini pia tumeona hata utekelezaji wa miradi ya maendeleo. Na tunajua unaendelea kufanikiwa kwa sababu unapata ushirikiano wa kutosha kutoka kwa viongozi, watendaji pamoja na wananchi wote wa wilaya yetu hii ya Songwe. Ndio maana mambo yanakwenda vizuri. Watu wamejitokeza kwa wingi katika maeneo yote ambayo tumepita na Mwenge wa Uhuru. Kwenye miradi na kwenyewe pia wamejitokeza kwa wingi. Lakini hata katika viwanja hivi vya mkesha mapema kabisa tayari wananchi wameshajitokeza kwa wingi sana. Na hii inatupa ishara ya kwamba hata katika mkesha Mwenge wa Uhuru mambo yatakuwa mazuri leo hapa. Mwenge wa Uhuru oye! Lakini pia hata miradi ya maendeleo ambayo tumeipitia na Mwenge wa Uhuru, na ndio maana kote tumepita salama na miradi yote imepata ithibati ya Mwenge wa Uhuru, manake tunaendelea kutekeleza vizuri. Lakini tumepita tu kwenye baadhi ya miradi kwa sababu Mheshimiwa Rais ameleta fedha nyingi sana ndani ya halmashauri ya wilaya ya Songwe na jimbo la Songwe na wilaya yetu ya Songwe kwa ujumla. Lakini kwa itifaki ya Mwenge wa Uhuru tumepita kwenye baadhi tu ya miradi kwa maana ya uwakilishi, lakini miradi mingine tunaamini na yenyewe pia itakuwa ipo katika ubora na viwango ambavyo vinastahiki kupitia uwakilishi wa miradi ambayo tumeipitia. Mwenge wa Uhuru oye!
Tano tangu babo tutoke, baba wa taifa kwenye utumwa ulifanya tutoke. Asante, pongezi kwa marais wote, wamepambana ile kindakindaki, mambo yanyoke. Tutunze mazingira aise, vyandarua tusivikache, kazi iendelee na lishe bora wote tupate. Tusicheze mbali kushiriki uchaguzi wa serikali zetu za mitaa, tuchague viongozi bora waadilifu wanaotufaa.
Watanzania tuepuke magonjwa hatari, malaria, ukimwi vinaua. Vijana wazee tusilale bila dhari, anofelesi adui wake chandarua. Kwa nini upate maradhi wakati kinga zipo? Afya ndiyo nguvu kazi, ili kufikia lengo.
Wakiwaacha Watanganyika walio katika hali hiyo, Watanganyika wanaowashangaa Wazanzibari katika kuwaacha Watanganyika hawa watakuwa salama, watakuwa salama. Watanganyika wakiwakataa Wazanzibari kwa tendo la dhambi ile ile, sisi Watanganyika wao Wazanzibari, wakautukuza usisi Tanganyika, na kwa ajili hiyo wakawafukuza Wazanzibari.